Ni kweli kwamba kwanza msajili wa vyama ametuandikia barua ya kwamba hatukufuata taratibu za ndani ya chama kumteua, barua ambayo si sahihi kwa sababu sisi tulifuata taratibu zote za kumteua ndugu Mpina. Na vile vile Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetuandikia barua ya kwamba ndugu Mpina asirudishe fomu leo kwa sababu wamepokea barua kutoka kwa msajili wa vyama. Na hivi tunavyozungumza leo kutakuwa na tamko rasmi la chama. Kwanza tumepinga yote, barua ya msajili na barua ya Tume ya Uchaguzi. Na pili tumeainisha hatua za kuchukua kupigania haki yetu ya kuwa na mgombea, kwa sababu tulifuata taratibu zote ambazo zinatakiwa kuwa na mgombea. Na leo mchana mwanasheria mkuu wa chama chetu ndugu Omar Said Shaban ambaye ni waziri wa viwanda na biashara Zanzibar atakuwa anazungumza na waandishi wa habari kulifafanua hili kwa kina kabisa.
Kwa mtazamo huu kwa haraka, labda una sura gani katika demokrasia?
Hii inaonyesha dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi hawako tayari kwa ushindani. Inaonyesha dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka uchaguzi wa ubwete, kwa sababu mgombea wetu alikuwa ni mgombea ambaye anaweka ushindani mkubwa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na wa vyama vingine. Lakini inaonyesha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi na dola hawako tayari kwa ushindani, na kwa hakika ni lazima tuchukue maamuzi ambayo ni magumu sana kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi kufuatia haya ambayo yanatokea sasa.